The Ogiek community living in part of the Mau Forest have called on the government to stop the ongoing eviction and respect court orders. Led by the Ogiek Council of Elders Chairman John Sironga, they have questioned why the government continues with evictions, yet there is an existing court order. Sironga noted that coupled with the little representation of the community in the political scene, the community's frustrations in their fight for land rights have not been easy. Last month, the Environment and Labour's Lands Court in Nakuru and Narok stopped the eviction of Ogiek from the Eastern Mau region, pending hearing and determination of the cases they have filed. The Ogiek community, through its chairperson Wilson Memusi and the Kenya National Commission on Human Rights, have challenged the eviction.
Hakuna watu ambao na hapo ndio imekuwa ni chanzo cha mambo yote. Tunashangaa hivi leo kwamba hata baada ya kushinda kesi, baada ya kufuata haki yetu mpaka kotini, na koti ikaweza kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba msitu ya Mau ni nyumbani mwa jamii ya Ogiek, na hata wangali sasa wanahangaishwa. Tunaomba serikali ambao tunajua wanatii sheria, watii sheria ama amri ya koti.
Sijui imekuwa mtindo yetu kulalamika au ni nini. Tunasema ya kwamba kama jamii ya Ogiek, haswa wamama ndio wameteseka sana huko msituni. Juu wakati wamama watu wa Sasimwani waliondolewa, kuna wamama wenye walikuwa karibu kujifungua, na hata saa hii walienda wakajifungua njiani na hatujui wako pande gani. Saa hii walipanda chakula yao kwa mashamba, saa hii wanakatazwa kuvuna chakula yao. Ruto yeye mwenyewe ndio alisema ya kwamba anataka chakula ikue mingi ndio uchumi ya Kenya ikue chini. Sasa kwa nini watu ya Sasimwani wanakatazwa kuvuna chakula yao? Tunataka kuhimiza ya kwamba serikali ya kwamba atusikili, atuone, sababu sisi ndio tulishinda. Serikali hakutushinda, vile tunajua serikali hakutushinda.
Now, more than 100 women from Uasin Gishu County have received electric bicycles from the Mama Doing